Of course sisi tunaamini ni process za kisheria kwa sababu tumeitwa na mpelelezi ambaye anahusika na swala la kupeleleza swala zima la Abdul Nondo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ni masuala mazima ya kisheria, na ndio maana sisi tulikuja tukatoa ushirikiano tangu asubuhi, tukaonyesha ushirikiano wetu, tukahojiwa, tumeonyesha ushirikiano mzuri tu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ni masuala yao ya kiupelelezi katika kusaidia kesi hiyo ambayo wanasema kwamba watamfungulia Abdul na kumfikisha mahakamani. Kwa hiyo kwetu sisi kuitwa kuhojiwa, tunaamini ni hatua zao wenyewe za kisheria katika kukamilisha hiyo kesi. Kwa hiyo sisi tunachosubiri tu kwa sasa, kwa sababu jana wamesema kwamba watamshikilia mpaka atakapomfikisha mahakamani. Kwa hiyo sisi tunasubiri wamfikishe mahakamani, tukakutane mahakamani, ingawa pia tunaendelea tunawaomba Watanzania tusichukulie hizi kauli kama vile ndo kauli ya mwisho, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mwenye uthibitisho kamili kwamba ili jambo likoje. Hata kama jana polisi walisema Kamanda Mambosasa amesema walimkamata akiwa kwenye shughuli zake kule Mafinga, lakini RPC wa Iringa naye akasema kwamba Nondo alijipeleka na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo bado na wao wenyewe taarifa zao zinakingana. Kwa hiyo mimi niseme tu tuvute subira, tusubiri.
Kwa tumeitwa, kwanza naitwa Alphonse Lusako, ni Assistant Human Rights Monitor, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ni afisa mwangalizi wa masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu na ni mmoja ambaye nilikuwa kwenye press conference ya kwanza wakati Nondo amini mtandao wa wanafunzi Tanzania umetoa taarifa za kutoonekana kwa Abdul Nondo. Kwa hiyo tumeitwa kwa ajili ya kutoa ushahidi tangu tukio linatokea. Nondo mazingira gani yalikuwepo mpaka sasa ipoje. Kwa tumeitwa tu kutoa ni nini ambacho tunakifahamu kuhusu Abdul Nondo na namna gani, kwa mimi nimekuwa kiongozi wa TSNP tangu 2014, sasa nipo LHRC. Kwa kuna vitu vingi ambavyo nataka wavijue kuhusu Nondo alivyo na tukio la kupotea kwake. Kifupi ni hayo, na sisi tumetoa ushirikiano kwa wakati tulivyoweza, kwa namna ambavyo wao wametuuliza, tumewapa ushirikiano jeshi la polisi.
Na kwa nini hapajawa na wakili wenu? Tulisikia kwamba wakili wenu ameondoka na hajaruhusiwa kuwepo wakati mahojiano yanaendelea.
Ya, kwa mujibu wa taarifa ambazo wao wamesema hawafanyi interrogation, wanafanya interview. Wanatufanyia interview kwa ajili ya kujua tu namna gani, nadhani kuna procedure za kwenda mahakamani ili haki ikatendeke huko. Kwa walitaka watufanyie interview kuhusu swala la Abdul Nondo.
Na ukiwa kama mwangalizi wa haki za binadamu, tumeona wakili wake amenyimwa kuonana na Abdul Nondo na kusikia nini ambacho labda kilitokea. Pengine nyie kama watu wa haki za binadamu, watu gani ambao mnaweza kuichukua ili kuhakikisha kwamba Abdul Nondo anapata haki za kisheria?
Nadhani kuna masuala kwanza, Nondo mpaka sasa wanasema mpaka Ijumaa walisema anashikiliwa kama mwathirika wa tukio la kutekwa na hawakumshikilia kama accused. Na kikubwa kwenye muktadha wa sheria, nadhani kuna mwanasheria hapa ataeleza mtu ambaye ni mwathirika au accused na haki gani. Kuna changamoto ambazo zimejitokeza kweli mpaka sasa mawakili wa Nondo hawajaonana naye, na nadhani mpaka sasa mnaona Nondo hajapata fursa ya kuongea lolote. Nadhani changamoto ambazo zipo mpaka sasa. Nadhani mwanasheria hapa wa TSNP anaweza kueleza kiundani.
Vipi sasa, baada ya kutoka huko na ile kauli iliyotolewa jana na Mambosasa, ni kweli Nondo nyie mnaamini kwamba alijipeleka mwenyewe au alidanganya? Kuna ukweli wowote?
Kuna anyway, kwanza mpaka sasa masuala ya taarifa ya Mambosasa na masuala ya taarifa ya nani wa Iringa?
RPC.
RPC wa Iringa, kuna taarifa zinatofautiana kidogo, na nadhani viongozi wa mtandao wa wanafunzi Tanzania wanaweza kueleza kwa undani zaidi kwenye swala hilo. Ni waachie nafasi hiyo ya kuongea. Yeah.